Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'du. Ndugu mtazamaji wa Mtoro TV, kwanza sina budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunipa uhai mimi pamoja na wewe unayeangalia wa kuweza kuendelea kuishi, na vile vile nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikumtolea salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya Rasulullah, mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtume ambaye ameletwa duniani kwa ajili ya kuja kutuongoa kwenye dini potevu na kutuingiza katika dini za haki. Leo niko hapa kutaka kutoa shukurani zangu za dhati kwa Waislamu wote, Waislamu ambao wamekuwa wakiniombea dua kutokana na kazi niliyofanya mimi na ndugu zangu. Waislamu wote walikuwa wakinipa pongezi kutokana na mawaidha ninayoyatoa, na vile vile nitaka niombe msamaha pale ambapo ninakosea, basi muweze kunisamehe kwa sababu mimi ni binadamu, asiyekosea ni Allah peke yake aliyeumba mbingu na ardhi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yule anayemkosea Allah akawahi kuleta toba, basi Mwenyezi Mungu humkubalia madhambi yake. Nikuombeni kama kuna mahali niliwakwaza, basi naomba Waislamu mnisamehe kwa sababu na mimi ni binadamu. Hilo la kwanza. La pili, bado tunaendelea kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyosema mwanzo, kazi hii ni ngumu ya kutangaza dini ya Allah, kazi ambayo tumeifanya muda mrefu na mpaka sasa bado tupo tunaendelea kuifanya, kazi ambayo inataka support, kama sio ya fedha basi ya mawazo, kama sio mawazo basi kwa chochote kile, ili tuweze kuifikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka ifike aya ile ambayo Mwenyezi Mungu ameitoa katika Surati al-Baqara pale aliposema wala tamutuna illa wa antum muslimun, tusife sisi hali ya kuwa ni Waislamu, kwa sababu kwa aya hii inawezekana wewe ukawa unajua ni Muislamu, lakini kumbe ukawa umetoka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu tupendane, tuache kukejeliana, tupendane kwa ajili ya Allah, tupendane umma wa Kiislamu kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna ihwa, hakika Waislamu wote ni ndugu. Wewe Muislamu uliyekuwa mbali unayeangalia DVD hii, una wazo kwa ajili ya kuupeleka mbele Uislamu, tuletee wazo lako tulifanyie kazi. Wewe Muislamu unayeangalia DVD hii, una mchango wako kwa ajili ya kufanyia kazi ya Allah, tuma mchango wako hata kama mdogo kwa ajili ya kufanyia kazi. Kama vile sasa hivi mwezi wa 6 inshallah, tumewakusanya watu wasiojiweza, bwana, na ndugu yangu Sharifu Majini, bwana, tuweze kuwapatia sadaka, sadaka ambayo sio tunatoa sisi, wanachangia Waislamu, na Waislamu wameanza kuchangia, na kila Muislamu atakayechangia basi Mwenyezi Mungu amwangalie kwa jicho la huruma. Nikuombeni Waislamu wote na wasio Waislamu, tutaradadi, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia imefikia mwisho, dalili zote za kiyama zimeonekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda, ndio maana ametuumba. Tusaidiane katika kupigania dini ya Allah, tusaidiane kwa wazo lolote, elimu yoyote tuliyokuwa nayo, na vile vile tusiwasahau kuombea dua ndugu zetu tuliokuwa tukifanya nao kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Marehemu Gariba, Kawemba, Omar Bashiri, Yahaya Hosea, Ustadhiriko, Karenga, Mkagile, Imani Petro, hawa wote katika dua zenu, katika ibada zenu wakumbukeni, kwa sababu ni miongoni mwa watu walioweza kusimama wakatangaza kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bado tunahitaji kufanya kazi ya Allah, tunataka kwenda vijijini, tunataka kwenda nchi za nje kutangaza dini ya Allah, tunataka mtuunge mkono. Lau hamna mali basi tuombeeni dua Waislamu, dua zenu tunazihitaji.
Kwa ajili ya kufanya kazi ya Allah. Na vile vile tunakuombeni Waislamu wa ulimwengu mzima, Waislamu wa Tanzania, Uingereza, Marekani, Malaysia, Singapore, sijui wapi, kokote mnayetusikia, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye kazi, tuipiganie dini ya Allah. Hakuna kitu ambacho kinaweza kutunusuru sisi isipokuwa ni kuunusuru Uislamu. Allah anasema lipatikane kundi miongoni mwenu lenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Sisi ni miongoni mwa kundi hilo, tunawaamrisha watu waache kudhulumu, waache kufanya machafu, waache kufanya madhambi, wamtegemee Allah, wampende Mtume ambaye yeye ndio atakuwa muombezi siku ya Kiyama. Fikiria mwanadamu, siku ya Kiyama imefika, unamiliki mapesa yako ulikuwa ukimiliki duniani. Siku hiyo Allah anakuambia katika vitu nilivyokupa huna kitu, kwa sababu hukuweza kusaidia lolote, hukuweza kusaidia maskini, hukuweza kusaidia vipofu, viwete, hukuweza kuwapa nguvu waliyekuwa wakiipigania dini ya Allah, walikuwa wakiipigania dini yangu. Na Allah anasema in tansurullaha yansurukum, yoyote atakayenusuru dini ya Allah basi Mwenyezi Mungu atamnusuru, na Mwenyezi Mungu atakuwa amemharamishia mtu kwenda pepo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kumdhulumu mtu. Kwanza Allah anakudhulumu vipi? Kakuumba yeye, umekaa tumboni miezi 9, umekaa duniani miaka 60 mpaka 70, 80, pumzi unatumia ya kwake, ulipi nini wala nini. Hebu fikiria hiyo pumzi yako ingekuwa tunanunua kama tunavyonunua kadi za simu, au tunalipia kama mnavyolipia umeme wapi Marekani, wapi huko sijui Uingereza, umeme unakwisha unalipia. Hebu fikiria ndio ingekuwa uhai unalipia. Unadhani mpaka sasa tungekuwepo si duniani? Tupo duniani kwa sababu ya neema ya Allah. Wewe unafikiri kwa nini umebaki, wengine wametangulia kufa? Umempa nini Allah wewe akakubakisha na waliotangulia akhera Mwenyezi Mungu amempa nini? Bado una muda wa kuleta istighfari kwa Allah, kutoa mali zako kwa ajili ya kupigania dini ya Allah. Nikuombeni wote Waislamu mnayeangalia chaneli hii, tuombeni dua wahadhiri wenu, waombeni dua vijana wenu wanawafanyia dua, wanatoa tiba za kisuna. Mwenyezi Mungu awaweke. Kwa kufanya hivi Mwenyezi Mungu atatupa neema katika Uislamu. Tuache ushirikina, tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupiganie dini ya Allah kwa mali na nafsi. Nikuombeni wote inshallah. Mpaka hapa niwashukuruni. Mwenyezi Mungu akupeni afya. Hizo neema mlizokuwa nazo ni neema za Allah, zitoweni kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu akupeni afya katika maisha yenu pamoja na familia yenu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.